Katika medani ya kimataifa, klabu ya Real de Madrid imesema kibarua cha kocha Rafael Benitez kipo salama na hakuna shaka yote. Hebu tupate taarifa hii. Kibarua cha kocha mkuu wa Real de Madrid Rafael Benitez kimeelezwa kuwa kipo salama salimini licha ya kipigo cha mabao 4-0 kutoka kwa mahasimu wao FC Barcelona Jumamosi iliyopita Santiago Bernabeu. Kufuatia kikao cha bodi cha klabu hiyo kilichokutana Jumatatu hii chini ya rais wake Florentino Perez, kimeweka wazi kuwa wana imani kubwa na kocha huyo na wanamuunga mkono kwa dhati na ataendelea kuinoa timu hiyo. Rais huyo amebainisha kuwa pamoja na kipigo kizito alichokipata kuna wazo wala fikra yoyote ya kumtimua kocha huyo, pamoja na mashabiki kudhania hivyo kutokana na kukerwa na kipigo hicho, wanataka kufanya naye kazi kwa muda mrefu na watampa muda bila kujali kuathirika na matokeo dhidi ya mahasimu wao. Kocha huyo anaungwa mkono na wachezaji wa timu hiyo licha ya kuwahi kusikia tetesi kuwa nyota wao Cristiano Ronaldo afurahishwi na mfumo wa kocha Benitez. Tetesi hizo si za kweli, huku wachezaji wakikiri kucheza vibaya dhidi ya wapinzani wao walikuwa bora zaidi kila idara. Kwa sasa wanaangalia mechi yao ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Shakhtar Donetsk Jumatano hii na pia mechi ya ligi kuu dhidi ya Eibar Jumapili, huku Perez akiwapoza mashabiki wa timu hiyo waliokuwa wakimtaka jiuzulu baada ya kipigo kizito na kubainisha kuwa hana mpango wa kujiuzulu. Kipigo cha Real de Madrid dhidi ya FC Barcelona kimewacha nyuma kwa tofauti ya pointi 6 na kusisitiza kuwa hakuna mgomo baridi ndani ya wachezaji wa timu hiyo. Na wakati kivumbi cha ligi ya mabingwa Ulaya hatua makundi kunguruma tena leo kwa viwanja vinane kuwa kwenye shughuli nzito, timu ya Arsenal the Gunners ya England itaialika timu ya Dynamo Zagreb huku ikihitaji ushindi kwa udi na uvumba. Kocha Arsene Wenger amesema kuwa ni lazima kikosi chake kipate ushindi ili kiweze kuweka matumaini ya kusonga mbele kundi F hatua ya makundi baada ya kupoteza mechi tatu za mwanzo kati ya nne. Kocha huyo ameongeza kuwa bila kujali matokeo kati ya Bayern Munich ya Ujerumani dhidi ya Olympiacos ya Ugiriki au sare ya timu hizo zitafuzu, na iwapo kikosi chake kitashika nafasi ya tatu kitaangukia kwenye michuano ya ligi ya Uropa. Wenger ametanabaisha kuwa kutokana na wimbi kubwa la majeruhi kwenye kikosi chake hana budi kupambana, na iwapo mambo yatakwenda sivyo ndivyo ataipa kipaumbele michuano ya ligi ya Uropa, lakini anaamini bado hajakata tamaa. Amekiri kuwa ugumu wa michuano hiyo umezidi kuongezeka huku kila timu ikitumia nafasi ya kupata matokeo mazuri tofauti na msimu uliopita, kwani makosa yaliyofanywa na timu yake ya kupoteza mechi nyumbani kumewagharimu. Mechi zingine, mabingwa FC Barcelona watakipiga na AS Roma Italia, Maccabi Tel Aviv dhidi ya Chelsea, Bate Borisov ya Belarus dhidi ya Bayer Leverkusen Ujerumani, FC Porto ya Ureno dhidi ya Dynamo Kiev ya Ukraine, Zenit St Petersburg ya Urusi dhidi ya Valencia ya Hispania, Olympique Lyon ya Ufaransa dhidi ya KA Gent ya Ubelgiji.